Pia kwa wenyeji na wageni, kama kuna mwenye shuhuda, nikaribishe mwenye shuhuda. Umetendewa mambo makuu Jumapili toka Jumapili iliyopita mpaka sasa. Yamkini Mungu amekutendea mambo ambayo ni muujiza. Tuambie ili tumtukuze Mungu kwayo. Fika hapa mbele Mama Elia, tusikie ushuhuda wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Amina. Naona kanisa likipendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninamshukuru Mungu sana sana, ni mzima wa afya tele pamoja na nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninao ushuhuda. Mnajua Mungu akikutendea ukinyamaza kimya, haendelei tena kukufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio waoga kushuhudia jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unakaa na ushuhuda, unatamani kushuhudia huku umekaa tu, umekaa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ninamshukuru Mungu, ilikuwa wiki ile iliyopita tulikuja kwenye maombi, ilikuwa siku ya Jumatano. Nakumbuka siku hiyo nilimkuta baba, niliwahi sana, nilimkuta baba na nani Zakayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikasema nina haja zangu za moyoni, nilikuwa sina hata mpango wa kufikiria kusema nimwambie baba leo, sasa namwambia kwa sababu wapo watu wawili tu, ibada bado haijaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikapata nafasi nikamwambia baba, akaendelea na maombi, tukaomba tukaomba, tena tulikaa hapo akaomba sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi namshukuru Mungu, nilimueleza kwamba kuhusu mume wangu ilitokea kazi ya kwenda Lindi, wao walikatiwa passport za kwenda mpaka nje na kiwanda cha Wazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ikatokea kazi ya kwenda Lindi, akasema mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema haiwezekani twende wakati wewe ulishakatiwa passport, kazi ikitokea itakuwa uende. Akawa hataki kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikamwambia utaenda, kwa sababu ukiangalia hapa mazingira yaliyoko hapa ni mvua nyingi sana, kazi za ujenzi haziendi. Na kwa nini ukatae kazi ya kampuni, kazi ya kiwandani, na ukienda kule hata kama mvua inanyesha unafanya kazi? Akasema mimi sipendi, nasikia roho yangu haitaki. Nikamwambia hapana, utaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikamwambiaje, ni nini kilichokupata? Akasema mimi sipendi kwenda, kwanza hela zenyewe hawalipi kwa awamu, yani mpaka kasi. Nikamwambia vyovyote vile kinachotakiwa ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya kumwambia imefika siku kabisa ya kusafiri, nikashangaa, niandalie begi, panga nguo, mimi niweze kuondoka. Ilikuwa siku ya Ijumaa jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikampangia nguo kila kitu, nikasema asante Mungu. Kwa hiyo hapo nikaendelea kuomba sasa. Nikasema Mungu ingia kwenye moyo wake sasa, sema naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoka hapo paka, yani nilikuwa siamini, nikajua kabisa akifika njiani anaweza akarudi. Maana anaenda huku moyo hautaki. Lakini huku baba nimeshamshirikisha baba, nikamwambia baba, yani anaenda roho haitaki kabisa, huku nampigia simu. Yani imetokea kazi lakini hataki kwenda. Akasema ni roho tu zimempa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amefika Kibaoni, kufika mida ya saa 2, ananiambiaje mimi narudi, magari aliyoyatuma yamejaa watu, watu tuko 80. Kwa hiyo watu 80 tunahitaji kufanya hiyo kazi na tunalipwa vipi? Nikamwambia je, uvumilivu tu, inabidi uvumilie. Kinachotakiwa hapo uende kazini, julikane kwamba passport waliokukatia, kila kazi inayotoka kila maeneo yote hata nje za nje unaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe vumilia, ipo siku Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi akaniambia mimi narudi, nimegairi safari, magari yamejaa, tukapata ajali sijui nini, lakini huko naendelea na maombi. Nikamwambia haya, kama umeamua kurudia Kibaoni na magari yameshakuja, yameshachukua watu, wewe hutaki, basi utakavyoamua. Lakini huku namwambia Mungu, Mungu simama wewe, Mungu simama wewe, Mungu usiniache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kufika saa 3 nikampigia simu, anapokea, nasikia makelele. Anambia nimeamua kupanda bwana, nimeamua kupanda, nimeondoka bwana. Nimeamua niende tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikasema ehe, hapa hapa sasa, hapa na mimi nakanyaga gia. Hapa hapa ndo najitahidi sasa maombi. Sababu nilikuwa naomba, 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 naonyeshwa vitu vyote vilivyoko kule. Wamefika kule, ananipigia simu anasema unajua tumesafiri lakini hatujapewa hata 100, ndio maana sijakutumia. Nikamwambia vyovyote vile, lakini uvumilivu tu. Wewe simama kwenye uvumilivu tu. Ulale na njaa, simama kwenye uvumilivu tu. Kuna kitu Mungu ataenda kukitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amefanya kazi kule kama wiki moja, hawajapata hela. Wiki ya pili wakapata hela kidogo sana. Nikamwambia wewe vumilia tu, wewe vumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tukawa sasa hatuelewani, akinipigia simu, wewe si ndio ulitaka nije huku? Mimi huko hamna hela, hatujapewa. Nikamwambia wewe vumilia na mimi nitavumilia. Wewe vumilia na mimi navumilia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikabidi niwe natamka hivyo ili nisimvunje moyo, kwa sababu mtu mwenyewe anafanya kazi huku analalamika.
Amen.
Yaani kuwa wewe ndio uliyosababishia mimi nipate huku nije kazini na hela sijapata. Kazi yenyewe hii tunaijua ngumu ya kiwandani, sijui nini. Nikamwambia usiwe na hasira, kwa sababu huko kiwandani ni mashine kubwa. Haitakiwi uwe na kitu chochote wala unywe pombe yoyote. Na ukionja pombe tu ukiingia pale kiwanda kinapiga kelele, wanakutoa nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu, kumbe alichotaka kubaki huko kwa sababu huku akiwa yuko huru, aliona lazimua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Alazimua kidogo. Lakini kama nimesimama kwenye nafasi ya kukamata kiu ya kunywa pombe. Yaani kasema hakuna kunywa pombe, huu ndio wokovu. Yaani hapo ndio kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka siku ya Jumatano tulikuwa kwenye maombi, watu kila mtu anataja haja yake. Mimi nikasema nataka mume wangu aokoke, amjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Kwa hiyo kule amekaa anaona, anasema ni kila chakula natapika. Nikasema kwa sababu pombe hadi. Sasa Mungu operation yako ifanyike huko huko. Anapotapika maroho yote yaondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukakaa wiki inayofuata akawa ametuma hela tena. Akamwambia nimepata hela hii hapa ya kula. Nikamwambia asante Mungu. Akasema mbona ndogo? Nikamwambia mimi inanitosha. Yaani mimi navumilia na wewe vumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imefika karibu wanakaribia kumaliza kazi, kabla wamefika katikati, maana wamekaa siku 15. Akasemaje kuna watu wamepunguzwa wamerudi Dar es Salaam huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huku tumebaki watu wangapi? 60. Kasoro hawa wawili, 58. Kwa hiyo wengine wamerudishwa Dar es Salaam. Nikamwambia wewe mbona hujapunguza? Akasema mimi wamesema nibaki kwa sababu mimi nafanya kazi sana. Yaani mimi wao wanazembea, mimi niko gorofani tu, niko gorofani. Nikamwambia vumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kile kiwanda kama ameshikilia yeye ndio mfanyaji wa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia vumilia, vumilia. Wale waliorudi huku, kuna bosi mmoja ambaye huwa anawapeleka Uganda kiwandani pale pale, akawa anamhitaji yeye, yeye yuko Lindi. Basi akawachukua wale waliorudi akawapeleka Uganda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanipigia simu, kuna waliorudi huko wameshaenda Uganda. Bwana ningebaki tu nikaenda Uganda. Nikamwambia hapana, Mungu alitaka uende Lindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia na utatoka Lindi ukifika hapa utaenda Uganda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikasimamia hapo nikasema Mungu akitoka Uganda akifika, akitoka Lindi akifika hapa aende Uganda. Hiyo ndio safari naona passport anayo anaenda Uganda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vyovyote vile ataenda Uganda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu siku aliyofika, siku ya 10, siku ya tarehe 10, siku ya kutimiza 16, tarehe 16, siku 16 akarudi. Wakarudishwa na magari yale ya bosi wao. Kufika hapa akapigiwa simu na bosi wa hapa. Akamwambiaje, uko tayari? Akamwambiaje, kwa lipi? Akasema nataka usafiri uende Uganda. Akasema mimi bado nimechoka bwana. Mimi bado nimechoka. Hajakaa sawa, akaitwa kampuni nyingine, akasema hapo hapo wazo, kampuni ziko tofauti tofauti. Na tunakutaka uende wapi? Uende Mbeya. Kwa sababu wewe tumepata taarifa zako unafanya kazi sana, yani wewe unafaa kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akaangalia huku bosi wa Mbeya uwaga anaweza kufanya kazi akakaa hata miezi mitatu minne bila kupata hela. Akafikiria akasema, Maria mimi huku mimi siendi bwana, bora nibaki hapa hapa nifanye kazi ndogo ndogo, nisubirie kazi ya kwenda Kimbiji ya miezi mitatu mwezi wa 6 huu. Kwa hiyo wasubiri wale mabosi warudi alafu tunaenda Kimbiji. Nikamwambia sawa, ni wewe tu. Lakini nikamwambia Mungu, simama wewe mwenyewe Mungu uliomuongoza huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliosimama naye kule na leo utasimama naye. Akasema lakini hii kazi ya kwenda Mbeya ina maadui wengi mle ndio wanaosababisha mimi siwe naenda kufanya kazi viwandani. Nikasema basi tumwambie Mungu asimame, kusudi lake ndio lisimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumelala kesho yake alfajiri ananiambiaje, bwana nimeambiwa nipige picha passport nitume. Nitume. Nikamwambia uitume wapi? Akasema kwa huyu bosi wa kwenda nani Uganda. Nikasema basi mtumie. Akasema ndio, kwa sababu huyu ni bosi mzuri sana nampenda. Nikamwambia sawa, haina shida. Akapiga picha akatuma message zikaenda. Kwa hiyo imefika mida ya mchana ananipigia simu, ananiambiaje, niandalie nguo narudi hapo tunaondoka. Tunaenda Uganda. Kama masiara. Nikamwambia ni kweli unaenda Uganda? Akasema eh. Nikamwambia hongera. Kwa kweli imefika saa 8 akarudi. Akasema nimeshaniandalia. Nikamwambia nimeshakuandalia. Akasema ngoja tufike tuangalie kama atatupa hela kidogo angalau ya kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akabeba mabegi yake kaondoka Kibaoni, ndio ofisi zao ziko kule. Kufika kule wameshakatiwa tayari tiketi, wanaenda kupanda ndege, wanaondoka Uganda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanipigia simu, angalia huko kwenye simu nimetuma hela kidogo ya kula. Nikamwambia asante, Mungu akubariki. Kwani akasema shapanda basi, tunaelekea uwanja wa ndege. Kwa kweli nikamshukuru Mungu sana sana sana. Kumbe unapotamka kitu na kinakuwa.
Unajua sisi huwa tunajiwekea ile ya uoga, unasema hivi hata nikitamka hivi inawezekana kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza, Mungu ametupa uweza ila tumeshindwa kuutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu mpaka saa hizi yuko Uganda. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu, mwezi wa kwanza nilishirikisha maombi mahali hapa, baba nikamshirikisha mama na wana maombi baadhi tukawa tunaombea.
Amen.
Mwanangu alianza kazi mwezi wa 12, kazi ya kuajiriwa serikalini, yeye ni mwanajeshi, mkuu wa jeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya kuanza kazi akawa simuelewi elewi. Mwezi wa kwanza alipokuja tukasalimiana vizuri, nikawa sijamuelewa vizuri. Mwezi wa pili kufika kama nitumia hela mshahara wa kwanza, akasema mama, hela zangu zimeingia, kwa mshahara wa kwanza huo pokea ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa inabidi ule pesa zangu. Nikamwambia asante, Mungu akubariki. Nikaendelea kumwombea yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefika Pasaka nikampigia simu, nikaona sauti yake imebadilika, yani imebadilika. Nikasema kuna nini? Mbona anaonekana amelewa sana, yani ni kitu ambacho amekizoea. Niliumia sana. Nikaja kumshirikisha baba, akasemaje, waga roho zinawavaa, kwa hiyo tuombe. Nilipomshirikisha baba muda huo huo tukaanza kuomba. Tumeomba, tumeomba, tumeomba. Na pia alinipiga picha akaenda kunikatia nani bima. Sasa bima ile ikawa imegoma kupata ile kadi. Wakasema hivi majina aliyosomea yeye ni tofauti na majina niliyotuma mimi. Na watoto wale walifishwa na baba yao, sikuwalea mimi. Kwa hiyo majina waliotumia vyeti vya kuzaliwa, yani ukija kwangu tofauti na kule walipomtafutia vyeti vya kuzaliwa. Kwa hiyo alipopeleka ile majina niliyopeleka mimi, kadi ikagoma kutoka ya bima. Akanipigia simu, mama, kadi yako ya bima imegoma kutoka kabisa. Lakini namtafuta mwanasheria ili nijue kinachoendelea, tulitumie jina lipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu, wiki iliyopita kanipigia simu, kadi imeshatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia sijui nikutumie kwenye basi, nikasema kwa sababu wewe umesema unakuja mwezi wa 6, basi utakuja nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia namshukuru Mungu sana sana sana. Akaniambia mama, mimi sipendi ukae hapo bondeni kwenye mashimo hapo, sipendi. Yaani hapo bondeni karibu na mto mimi sipendi, yaani silali hata usingizi. Je, uko tayari kutoka hapo? Uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikuhamishe hapo ulipo nikupeleke makazi mengine.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu, maombi ya mahali hapa baba na mama. Jamani, wana maombi wote. Mungu awabariki jamani. Mbarikiwe sana.
Amen.
Unajua tunapoomba watu wanajua labda Mungu hajibu. Mimi kwangu kwa kweli Mungu anatenda. Tena anakuja mzima mzima. Ananijibu mzima mzima. Kwa kweli saa hizi sistahili, yaani nakula nimekaa hivi kusema mimi bado kijana na mimi inabidi nifanye nini, nifanye kazi. Lakini natakiwa nikae hivi nikuje mguu nile matunda hayo, lakini niko maombi ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una haja ya moyo wako na jambo lolote, usiogope kumwambia mchungaji, usiogope kumwambia mama.
Amen.
Unajua mara nyingi tuna ule uoga kusema mimi napambana mwenyewe, mimi napambana mwenyewe. No, usifanye hivyo. Washirikishe watumishi wa Mungu wakusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikae na jambo ukiwa umeokoka. Washirikishe watumishi wa Mungu, mtaomba na litaachia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Watu wengi sana nimeona hivyo wanajifunga wenyewe. Yaani hapo unajifunga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema mimi simwambii ni siri yangu, au mimi simwambii ni siri yangu. Kuna siri za kuficha, lakini mambo mengine yatakuwa tuambie watumishi wa Mungu wakusaidie. Maana wao wanapewa mamlaka zaidi ya sisi. Sisi ni watoto, hawa ni wakubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu, na madhabahu hii pia ibarikiwe. Mungu awabariki.
Amen. Makofi makubwa kwa ushuhuda wa mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu kuanzia Jumatatu mpaka siku ya leo. Ni neema tu ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu. Nimelala nikaamka asubuhi, yani nasikia hofu. Nasikia hofu kama kuna kitu. Nikamwambia mume wangu, nikamwambia mbona mimi nasikia hofu leo? Yaani moyoni sina amani, kuna nini? Akasema, si uingie maombi. Ukisikia jambo kama hili ingia maombi. Nikasema mimi mwenyewe nikalipokea hilo neno alilolisema, ingia maombi, na mimi kweli nikaingia maombi. Siku ya Jumatatu, Jumanne, kukakucha Jumanne hiyo. Sasa ikafika saa 8, mdogo wangu mmoja yuko Temeke. Akanipigia simu, dada. Nikasema ehe. Sema unajua mama anaumwa amelazwa. Nikasema amelazwa kuanzia lini?
Jumapili usiku walikuwa kwenye sherehe kwa dada yao, ehe. Sasa ilikuwa Jumamosi sherehe hiyo, Jumapili akaamka amezidiwa, anatapika damu, anatapika damu tena. Nikashtuka nikasema, aha, kumbe Mungu alinipa taarifa mimi pasipo kujua. Sasa nikaingia sasa maombi ya kuharibu. Nikaa naharibu mauti, roho ya mauti, nikaharibu, nikaharibu, nikaharibu. Alhamisi mama akawa ametoka hospitalini, akanipigia simu, mwanangu, nilikuwa naumwa, nilikuwa hospitalini, ila naamini kwa maombi yako mimi nimepona. Nikamshukuru Mungu kweli.
Amen.
Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Kuamkia hiyo hiyo Alhamisi nikawa nimeota, nimekutana na mchungaji Laiza, akaniambia, mwanangu, we amini tu. Yaani lile neno, nikaamka asubuhi nina nguvu, nikamwambia mume wangu, nimeota hivi na hivi. Akasema si ni neno Mungu, yani huyo ni Mungu, sio mchungaji Laiza, yani ni Mungu kabisa akakutokea, amekwambia amini tu. Kiukweli kanisa tuamini tu, Mungu yupo na anatenda na anafanya kazi. Ukisikia hiyo hali, we ingia maombi, ombea familia, ombea kila kitu, ombea hata kanisa. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana kwa ushuhuda wenye nguvu. Karibu AJ.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante, nikae kwa hapa nimeambiwa. Ninamshukuru sana Mungu wa madhabahu ya Jerusalem, Mungu ambaye anatenda kweli na kweli inayetuweka huru. Namshukuru sana Mungu. Nimekuwa nikijifunza au nikiona zaidi matendo makuu ya Mungu ambayo ananitendea. Kuna wakati tunatoa shuhuda, lakini kuna changamoto unakuwa unazipitia mwenyewe, lakini unasema wakati huu unazipitia hizi changamoto, wacha niendelee kutoa shuhuda. Kumbe ule wakati napitia yale magumu na ninapotoa shuhuda kwamba Bwana anatenda, kuna mengine anakuwa ametenda nusu hajamaliza yote, lakini kumbe ninapokuwa natoa shuhuda pale Bwana naye anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya Gospel Vibe na AJ Plus. Namshukuru sana Mungu kwa sababu tumekuwa tukiitwa na kukumbukwa na watu tofauti tofauti, sehemu tofauti. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hatua ya kwanza ya mimi kukumbukwa na watu, kutupa kazi na kutuona katika utendaji wa kazi. Lakini kubwa kabisa ambayo namshukuru Mungu ni kumwona Mungu kipindi hichi ambacho nakipitia cha kutaka kukamilisha jambo la ndoa. Nisiwe muongo, ni watu na maombi ya Mungu ndio yanasababisha mimi nifike pale ambapo nataka nifike. Na namuona Mungu katikati ya hao watu akinitendea matendo makuu, kwa sababu watu wamekuwa na moyo wa kuniombea, wamekuwa na moyo wa kunitendea makubwa.
Amen.
Nisikufiche, mwanzo tuliahidi kwamba nitahakikisha kiatu kitaisha, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi hakina ratiba ya kuisha. Ni matendo makuu ya Mungu, maana Mungu ananiletea watu katikati ya watu. Namshukuru sana Mungu na napenda kushuhudia hivyo kwa sababu nimemwona Mungu mwenye namna kamati ilivyoanza mpaka ilipofika. Nimemwona Mungu madhabahu ya Jerusalem, watumishi wa madhabahu hii ya Jerusalem, namna ambavyo wanajitoa kwenye jambo hili. Yaani mpaka kuna sana tamani nasema nikulipe nini, nimlipe nini Mungu ambaye anawagusa nyinyi. Nimekuwa sina cha kuwalipa, lakini nazidi kusema asante sana kwa sababu naona matendo makuu ya Mungu kwenye kampuni, kwangu binafsi na kwenye familia yangu. Familia yangu namaanisha ni ndugu wa nyumbani na hata walioko hapa Dar es Salaam. Heshima na utukufu namrudishia Mungu. Na namshukuru sana Mungu kwa maombi yenu na nyinyi ambao mnazidi kutuombea, nasema asante.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anasema tusimwache. Mama Bella, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na amani wapendwa, tupungiane kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nami namshukuru Mungu sana kwa sababu imekuwa ni wiki ya unstoppable speed. Semeni unstoppable speed.
Unstoppable speed.
Tunatembelea huo upako wa spidi isiyozuilika. Yaani wiki hii imekuwa ni wiki ya kazi kazi tofauti na siku zingine zote. Yaani ni usiku na mchana, usiku na mchana. Mpaka leo nikasema, Mungu, nitafika kanisani kweli? Maanake niko nasinzia nasinzia, yaani sijalala. Lakini nashukuru Mungu anazidi kututendea. Juzi kabla ya jana tulikuwa tuna sehemu tumeenda kupamba. Sasa tumepamba kuanzia usiku saa 2 mpaka saa 9 usiku. Nafikiri wote mnakumbuka ule upepo wa Hidaya. Ule upepo ulikuwa unavuma sana na nilikuwa nimeenda tu na nguo nyepesi, kwa hiyo nikawa nimepigwa baridi mpaka nasikia mbavu zinabana, nikasema ye Mungu unisaidie. Tulipomaliza, ilipofika saa 9 umeme ulikatika, tukashindwa kuendelea.
Nikamwambia wenzangu tuondokeni tukapumzike, alafu kesho tutakuja tumalizie. Kesho yake tulivyokuja tulikuta yale mapambo yote, ile kazi yote iliyofanyika usiku kucha, zote zimetolewa na upepo, vitambaa viko huko, vitu vimeanguka chini, yani ni vurugu, ni haieleweki. Nikasema ee Mungu, kazi ya masaa yote hayo usiku kucha. Lakini tukajipa moyo tukaanza upya. Nashukuru Mungu mpaka mida ya saa 10 tukawa tumeshamaliza na mapambo yalikaa vizuri, ule upepo ulitulia. Lakini sasa usiku ule tulipopigwa na ile baridi tukarudi, na asubuhi tena tulivyoenda kupamba mpaka jioni hiyo tulikuwa tena tunapigwa na upepo. Kwa hiyo kifua kikawa kinaniuma kweli, kinaniuma mpaka nikasema ee Mungu, hivi hata kanisani nitaweza kuimba tena kweli kwa namna hii? Yaani kifua kimebana mpaka naamka asubuhi nasema sweta iko wapi nivae? Nifanyeje? Kachukua chai ya moto moto nikaipiga, ile chai ilivyoisha tu kifua chote kikakaa sawa, na wote mmeshuhudia tumeimba vizuri na Mungu ni mwema, namshukuru.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama hakuna tuliyemzuia, tusonge na ratiba yetu.
Bwana ana neno, jambo jema aliloliandaa. Bwana yuko katikati yetu. Bwana anafanya, atatenda, hautatoka kama ulivyo. Lakini nakwambia hivi, amini kwamba mchana wa leo Bwana atazungumza na wewe. Funga macho yako niombe kwa ajili ya kumleta mtumishi wa Mungu kwa dakika hizo chache, na tutapokea neno ambalo litatuinua na kutuimarisha na kutusaidia katika safari hii. Baba mwema, katika jina la Yesu, ninakubariki kwa sababu ya mtumishi wako ambaye umekwisha kumwandaa. Sante kwa sababu ya mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu ambayo yamekwisha kuwa juu ya maisha yake. Kwa jina la Yesu, twahitaji kukusikia wewe Baba yetu. Nena nasi kwa kupitia kinywa chake. Nimemfunika kwa damu ya Yesu. Nimekamata akili zake na fahamu zake. Roho wa uzima, nena na mioyo yetu kwa kupitia mtumishi wako. Nasi tumekuwa tayari kukusikiliza Baba, kwa jina la Yesu. Kila mlango unaoleta aina yote ya usumbufu nafungia nje kwa jina la Yesu. Usumbufu wa namna yeyote katika jina la Yesu Kristo hauna nafasi. Baba, simama pamoja nasi kwa dakika hizi na utubariki kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru. Amen. Piga makofi kabisa wakati tunampokea mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tupungiane namna hii. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msalimie jirani yako, maana sijajua kama ulimsalimia toka alipoingia ibadani. Haleluya. Mwambie karibu tushiriki katika meza ya Bwana pamoja,
Karibu tushiriki katika meza ya Bwana pamoja,
tule na kunywa.
tule na kunywa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu inamisha kichwa chako kwa dakika, kwa sekunde mbili, nimruhusu Roho wa Mungu afanye kazi yake. Roho wa Bwana nakuhitaji, wafundishe watu wako, waelimishe, wape ufahamu, hata ninaponena neno lako kwa Yesu Kristo, naomba ukalipeleke ndani ya mioyo yao, likaguse maisha yao katika jina la Yesu. Baba, mimi nanena, lakini atendaye kazi ni wewe. Najua Bwana, katika neno lako utawafungua watu wako na kuwaponya na kuwaweka huru na kuwasaidia na wenye shida Bwana, na kuwapa raha waliokata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo tunatamani tujifunze kitu kinachoitwa usaidizi wa malaika ndani ya maisha ya mwanadamu, au nafasi ambayo kuna mtu amepewa nafasi ya kukusaidia wewe. Haleluya. Lakini huyo mtu anatumika kama malaika kukufikisha kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukasema kwamba maumivu ni sehemu kubwa inayomfanya mtu kukata tamaa. Haleluya.
Lakini ndani ya ile tamaa au ndani ya ule ugumu wa maisha, Mungu anamuinua mtu wa kumsaidia. Haleluya.
Amen.
Tunaweza tukasema kwamba Mungu hawezi akamtuma malaika kuja kwako direct. Lazima amtume mtu kama wewe alete msaada au alete neno lolote la kukuponya wewe au kukutia moyo kuweza kufika kwenye hatima yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiangalia habari za Biblia, Biblia inatufundisha mambo mengi, lakini kuna watu baadhi ambao tukiwasoma ndani ya Biblia walitiwa moyo sana. Wengine walitokewa na malaika, lakini pia wengine Mungu aliwatuma kwao watumishi kama malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia hata kitabu cha Mwanzo, wakati Ibrahim alikuwa amekaa tu chini akifikiri namna ya kumpata mtoto wa kurithi zile baraka ambazo Mungu alimbariki, alitokewa na malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo malaika akasema naye, lakini hakuwa malaika mmoja, alikuwa ni malaika sijajua wangapi. Yesu anajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema kwamba kusudi limeandaliwa kwa ajili ya maisha yako, lakini pia kuna mtu ambaye ameandaliwa kukufikisha kwenye hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwanadamu anayeweza kuvuka tu kama hana msaidizi. Haleluya. Msaidizi ni Mungu, lakini ili aje kwako lazima amtumie mtu yoyote wa kukufikisha kwenye hatima yako. Haleluya. Kuna utasikia sauti ndio, lakini kuna mtu atakuja kwako atakwambia, aise, nasikia kukusaidia jambo fulani, nasikia kukufikisha kwenye mahali, nasikia kuna jambo Mungu ananiambia ili uweze kufikia pale ambapo yeye alitaka ufikie. Haleluya. Naomba nisichukue muda sana. Tusome habari za Paulo. Tusome kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili mlango ule wa 12 mstari wa 7 hadi wa 10. Nahitaji msomaji ili tuweze kukimbia kwa haraka kidogo kwa ajili ya muda. Lakini ni maombi yangu uelewe hichi ambacho tunajifunza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili ujue kwamba kumbe kwenye maisha yako kuna mtu ambaye ameandaliwa akufikishe kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hatujui, lakini anayejua ni Mungu mwenyewe aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo usikae kinyonge au usiishi kinyonge kwa sababu ya changamoto unazopitia au ni kwa ajili tu ya jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ishi kishujaa ukiamini ya kwamba ipo siku Bwana atashuka, ipo siku Bwana atamtuma mtu, ipo siku Bwana atanitokea, ipo siku Bwana ataleta ufadhili kwa ajili ya maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 7 hadi wa 10.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikavuna kupita kiasi.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Mstari wa 8, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
Amen.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Ndio. Amen.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa Paulo anaeleza jinsi alivyopitia changamoto akiwa kwenye huduma yake. Haleluya.
Anazungumza jinsi alivyokuwa akiishi na mwiba ndani ya maisha yake. Mimi sijui ni mwiba gani unaokutesa, mimi sijui ni changamoto gani inayokukatisha tamaa, lakini Paulo anasema ya kwamba baada ya kusema neema ya Kristo, Bwana akamwambia ya kwamba neema yangu ya kutosha, neema yangu itakufikisha, neema yangu itakuvusha, neema yangu itakusaidia kufika au kuvuka ng'ambo nyingine.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alieleza jinsi changamoto alizo nazo, alieleza jinsi anavyopitia katika ugumu. Lakini baada ya kusema au baada ya kuongea na Mungu, Bwana akamwambia hivi ya kwamba neema niliyokupa au ufadhili niliyokupa, wasaidizi niliyokupa watakufikisha kwenye hatima yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna hatima Mungu alikuwekea, kuna nafasi Mungu alikuwekea, lakini ili ufike lazima upate ufadhili. Haleluya.
Amen.
Lazima upate sehemu au upate mtu wa kukusukuma ufike kwenye hatima yako.
Mm.
Hapa Mungu amezungumzia ya kwamba neema yangu ya kutosha, na maana ufadhili wangu unakutosha. Alieleza jinsi ambavyo amepitia changamoto mpaka akasema ya kwamba najisifu kwa ajili ya mwiba wangu, maana imekuwa ni sehemu ya Mungu kusema na maisha yangu. Haleluya. Ina maana baada ya kueleza yale changamoto akapata ujasiri kwamba kumbe hapa nilipo ndani ya hii changamoto Mungu ananiinua. Haleluya.
Amen.
Changamoto isiwe ni sehemu ya kukukatisha wewe tamaa au usifike kwenye level ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Kwenye maombi, sijajua ilikuwa ni maombi ya Jumapili iliyopita. Ni maombi ya Jumapili iliyopita, kama mnakumbuka, nilikuwa nikiwaongoza kwenye maombi. Haleluya. Kwamba mwezi wa 5 usiwe ni kama mwezi wa 4 ulivyopita. Haleluya. Lakini uwe ni mwezi wa mabadiliko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ili uone mabadiliko, lazima uwe na ujasiri, lazima uwe na imani na kile unachokifanya au na kile unachokiomba. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu, baada ya tarehe, wakati tarehe 1 tulipoingia tarehe 1, nikaanza kusikia amani ndani yangu. Haleluya. Sikuweza kuvuka nao kwa sababu ya maneno ya kinywa changu au ule ufadhili wa Mungu ambao umeandaliwa kwa ajili ya maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Changamoto unazopitia isiwe ni sehemu ya kukuumiza au isiwe ni sehemu ya kukunyima wewe kufika kwenye hatima yako, bali iwe ni sehemu ya kukuvusha wewe, ya kukupa ujasiri, ya kukutia nguvu, ya kukuwezesha, ya kukufurahisha, ya kukupa neema ya kusonga mbele. Sema amina.
Amina.
Twende Warumi 11 mstari wa 7. Warumi mlango wa 11 mstari wa 7. Kipengele cha pili kinasema kuzaliwa katika mazingira magumu na kudharauliwa.
Warumi 11 mstari wa 7, tasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amen.
Imekuwaje basi? Kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine walitiwa uzito.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona anavyoeleza? Ina maana wale waliochaguliwa, kila ambacho walikuwa wakitarajia kwa muda mrefu Kila ambacho walikuwa wakililia kwa muda mrefu, ile changamoto ambayo ilikuwa inawatesa kwa muda mrefu, baada ya wao kusema, baada ya wao kutafuta, baada ya kupewa ufadhili, walivuka. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna ufadhili ulioandaliwa ndani ya maisha yako.
Amen.
Kuna watu walioandaliwa ili wakufikishe kwenye hatima yako. Kuna watu ambao lazima wafikie kwenye hatima yao, lakini kupitia sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima Mungu akudirect kwa mtu mwingine, au lazima Mungu amlete mtu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kuna nafasi kuu mbili ndani ya maisha ya mwanadamu. Nafasi ya kwanza ni nafasi ya kuchukua hatua ya kumlilia Mungu. Nafasi ya pili ni nafasi ya Mungu kumpa ufadhili. Haleluya.
Amen.
Sasa unapomtafuta Mungu au unapoitafuta ile neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako, ndipo ule ufadhili unaruhusiwa kuja. Ndipo ile neema ya Mungu inashuka juu yako. Haleluya.
Amen.
Usiwaze ni namna gani ya kutoboa maisha, au usiwaze ni namna gani ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, lakini waza, je, ni lini Bwana atanipa ufadhili nivuke ng'ambo ya pili? Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme ni jinsi gani mimi nitavuka kama wengine, lakini sema Bwana, ni lini utaishusha neema yako niwe kama yule au niwe wa tofauti kuliko mwingine. Usiwaze ni namna gani kwa nini changamoto inaniumiza, lakini wazo ni namna gani Bwana atanipa neema itavuka. Bwana akiachilia neema juu yako, utaona baraka waziwazi, utamwona Bwana akifanya, amani itatawala, na baada ya amani mafanikio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya amani ni mafanikio. Yusufu alikusudiwa kupitia pale ili aweze kuingia kwenye mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Alizaliwa katika familia ya watu wengi, baba yake ana vijana wengi, lakini yeye peke yake Mungu alimchagua awe nafasi ya urithi, na baada ya yeye na kuwaridhisha wengine walio ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu aliposema naye, ndugu zake walianza kumtenga. Bwana Yesu asifiwe. Walianza kufanyaje? Walianza kumtenga kwa sababu ana maono. Hiyo ndio changamoto ya Yusufu. Na baada ya Mungu kusema naye, ndugu zake wakaanza kumtenga, wakaanza kumdharau, mpaka mwishowe wakamtupa huko kwenye shimo. Lakini wakaona tumuuze ili akafilie huko mbali magerezani au kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa na hatima. Kila mtu kwenye maisha yake lazima kuna hatima Mungu amemwekea. Lakini ili ufikie kwenye ile hatima, lazima kuna ufadhili Mungu atakupa. Haleluya. Baada ya Yusufu kuuzwa, aliuzwa, Potifa akamfadhili, akampa nafasi ya kuwa mfanyakazi. Haleluya. Lakini Mungu akasema sio hapa, bado kuna sehemu kubwa nimekuandalia, lakini ili ufike Lazima upitie kwa Potifa, na baada ya kupitia utaingia magereza. Baada ya magereza utakalia kiti cha wakuu, utamiliki miliki ya wakuu, utasema na mimi ni mkuu, na mimi ni mkubwa.
Amen. Amen. Amen.
Nami nakwambia hivi leo, usiangalie changamoto, maana ingekuwa Yusufu aliangalia shida aliyo nayo, ugumu alio nao, asingeweza kufika, angeishia njiani. Lakini kwa sababu alikuwa na matumaini, alikuwa na jambo moja ya kwamba Bwana atanifikisha, haijalishi napitia wapi, haijalishi kuna mwiba, haijalishi kuna michongoma, haijalishi ndugu zangu wamenikataa, lakini Bwana ataniinua, Bwana atakuwa wa kwangu, Bwana atakuwa mlinzi wa maisha yangu, Bwana atakuwa mwanga wa njia zangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwaze changamoto huyo naye, usiangalie ugumu wa maisha, au usiangalie kile ulichotarajia kufanya mwaka huu haukutimia, au mwaka jana haukutimia, lakini waza jambo moja, ukisema ya kwamba hata leo Bwana ataniinua, haijalishi nimekaa kwa namna gani, lakini sahihi Bwana anaweza kuniinua, Bwana anaweza kufanya, Bwana anaweza kujibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ufadhili ambao Mungu amekupa. Ni wewe kuomba kuendelea kumsihi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu kukuokoa amekuchagua. Ndio maana tumesoma katika kitabu cha Warumi ya kwamba wale waliochaguliwa waliipata ile neema, walipata ule ufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Nilipogundua ya kwamba kumbe kuna ufadhili ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako, ili ufikie kwenye baraka zako, ili ufikie kwenye hatima yako, lazima kuna kusudi, lazima kuna ufadhili, lazima kuna mtu atakayetumwa kwako, lazima kuna malaika atakayekuja kwako kwa ajili ya kukuvusha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumalizie na Warumi 5:11 hadi 15. Warumi mlango wa 5 mstari wa 11 hadi wa 15.
Warumi 5 kuanzia 11 hadi 15.
Ndiyo.
Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kama kuna mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Ndiyo. Amen.
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hao hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye katika atakayekuja. Mstari wa 15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa bado anaeleza changamoto ambazo kinamsibu mwanadamu ndani ya maisha yake, au changamoto ambazo ziko ndani ya maisha ya mwanadamu. Lakini sasa baada ya ile changamoto, lazima kuna neema ya Mungu itamuinua yule mtu atoka kwenye ile nafasi aingie kwenye nafasi nyingine ya ukuu. Haleluya.
Amen.
Aingie kwenye nafasi ya ukuu. Kwa hiyo ili uweze kufikia kwenye hatima yako, usiangalie lile jaribu, Usiangalie ule ugumu, usiangalie ule udhaifu ulionao, hata dhambi uliyoifanya usiangalie, lakini angalia neema ya Kristo, angalia neema ya Mungu itakayoachiliwa juu ya maisha yako na kukuwezesha kufika kwenye hatima yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ili uweze kufikia kwenye hatima lazima uwe na ujasiri. Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na nini?
Ujasiri.
Na ujasiri. Hofu ya kukumbuka ulichokifanya unaiacha, kwamba hata hili nalo linapita, na ndani ya dakika chache Mungu atanifanyia shangwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo uwe na moyo mkuu, ukijua ya kwamba kuna ufadhili ambao Bwana ameuandaa kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukijua ya kwamba kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka mwaka jana nilikuwa nikimlilia sana Mungu, lakini alichonionyesha Mungu ni kitu cha ajabu, kwamba nafikia kwenye hatima au nafikia kwa yule mtu ambaye Mungu amemwandaa, nashindwa kuupokea zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikagundua ya kwamba lazima niwe na ujasiri, lazima niwe na moyo mkuu, lazima niwe shujaa ili niweze kupokea baraka zangu. Haleluya.
Amen.
Na ndipo nikagundua ya kwamba lazima kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa rasmi kwa ajili ya maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Hauwezi kutoka asubuhi ukarudi jioni una fedha kama haijatokea mahali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si lazima uuze kitu ili upokee kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo nawe unapoomba kwa Mungu, Mungu anakuletea kile unachotaka. Haleluya.
Amen.
Na sasa hakushushii fedha, anamtumia mtu kukuletea fedha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata gari halishushi kutoka mbinguni, anamuita mtu aliyeko nje ya nchi au ndani ya Dar es Salaam, anamwambia nenda kampelekee fulani gari. Haleluya. Huo ndio ufadhili tunaosema kwamba kuna ufadhili ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi ugumu uliozaliwa nao, haijalishi umezaliwa katika mazingira ya aina gani, haijalishi wazazi wako hawajawahi kushika fedha au kumiliki magari, lakini kupitia wewe ndugu zako watamiliki, kupitia wewe utajiri utatawala, kupitia wewe ndugu zako watavuka, kupitia wewe utaona mafanikio, kupitia wewe heshima itarudi. Haijalishi walikudharau, lakini utakuwa lango kwao, utakuwa njia ya baraka, utakuwa njia ya ushindi, utakuwa njia ya mafanikio kwao.
Amen.
Haleluya. Sijasikia amen kwa Bwana. Sijasikia shangwe kwa Yesu. Sijasikia shangwe kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu kwamba umeelewa hichi ninachokuambia. Haleluya. Ni maombi yangu kwamba hichi ninachokufundisha siku ya leo utaanza kuitendea kazi ili upokee matunda. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Alafu nitaruhusu praise waabudu kwa wimbo mmoja wakati tunaendelea kumtafakari Mungu. Kwamba Yesu amemwandaa nani kwa ajili yako. Yawezekana ni mtu yoyote ili akufikishe kwenye hatima ya maisha yako. Inua mikono yako juu, endelea kumtafakari Kristo Yesu.
Nalijua neno moja tu kwa Bwana, ni kwamba wale waliochaguliwa katika neema ya Kristo lazima wataifikia ile neema. Haijalishi ugumu wa maisha, haijalishi changamoto wanazopitia, haijalishi njaa, haijalishi ni kiu, lakini nakumbuka neno moja tu kwa Bwana. Haijalishi ni usiku, haijalishi ni mchana, haijalishi ni asubuhi, haijalishi ni jioni, lakini Bwana ataachilia neema tu. Bwana ataachilia neema tu. Bwana ataachilia neema tu. Siku ya leo kuna neema itakayoachiliwa kwa ajili ya mtu mmoja. Kuna neema itakayoachiliwa kwa ajili ya mtu mmoja.
Wastahili wewe Bwana
Kuna neema, kuna neema.
kupokea utukufu. Sema wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana kupokea
Wastahili wewe Bwana. Wastahili uliyepewa neema Bwana. Wastahili mfalme wa wastahili Mungu wa Israeli. Wastahili jemedari mwaminifu. Wastahili Mungu wa Isaka. Wastahili Bwana Baba. Mwabudu Bwana katika roho na kweli.
Kuna wenye uhai wanne wanaokuimbia
Mwabudu Bwana katika roho na kweli. Yuko malaika aliyeandaliwa kwa ajili yako. Yuko malaika aliyeandaliwa kwa ajili yako.
mbinguni, mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaokuimbia. Sema tena kule mbinguni kuna wenye uhai
Yes. Mbinguni kuna wenye uhai
wanaokuimbia.
wanaokutukuza wewe.
Baba wakisema wastahili wewe Bwana, wastahili,
Najua kwa ajili ya kanisa lako, najua kwa ajili ya kanisa lako. Bwana utasema neno moja tu kwa Bwana utaachilia neema yako.
wewe
Bwana utaachilia neema yako. Kwa siku ya leo Bwana, hatatoka mtu mmoja kama yeye, lakini Bwana utaachilia mkono wako. Rapowosereta ripapapapakoyo rapapaseketa rikolababababasa rapapapapase rapapapapasa ripapapasa rababababasa ribalosakatalaba rababababasa ripapapapasa rikatalabababasa. Yesu rabababasa. Yesu rababasa. Yesu rababasa. Mpe Yesu. Wastahili kuabudu Bwana. Yesu Kristo. Wastahili kuabudu Bwana. Wastahili kuachilia neema yako Bwana. Wastahili kuachilia neema yako kwa watu wako. Wastahili kuachilia neema yako. Wastahili Yesu. Wastahili Bwana uliye hai. Wastahili Bwana uliye hai. Wastahili Bwana uliye hai. Rapapabasa. Kama watu wako kwenda kama wape mabeki yao Bwana, wakuja mioyo yao Yesu, wape ufadhili Bwana, wape ufadhili Bwana, wape ufadhili Yesu, wape ufadhili Masia, wape ufadhili Adonai, wape ufadhili Jehova Nisi, wape ufadhili Adonai, wape ufadhili Yesu, wape ufadhili Bwana. Fungua mlango kwa ajili yao, fungua mlango.
Kwa ajili yako. Fungua mlango kwa ajili yako. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisikie. Yesu nisikie. Yesu nisikie. Yesu niponye. Yesu niponye. Yesu niponye. Yesu niponye. Yesu niokoe. Yesu niokoe. Yesu niokoe. Yesu niokoe. Yesu niokoe. Yesu niokoe. Yesu nisikie. Yesu nisikie. Yesu nisikie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako. Nahitaji ufadhili wako. Nahitaji ufadhili wako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nahitaji ufadhili wako. Nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako.
Nahitaji neema yako.
Kufikia kwenye hatima yangu kwa jina la Yesu. Oh, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, sitatoka, sitatoka kama nilivyoingia kwa jina la Yesu. Naacha taabu yangu, naacha shida yangu, naacha udhaifu wangu, naacha unyonge wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naingia kwenye mafanikio yangu, naingia kwenye hatima yangu, naingia kwenye baraka zangu kwa jina la Yesu. Na mlango ulioandaliwa kwa ajili yangu leo ifunguke, leo ifunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nipokee hatima ya maisha yangu, nipokee haja ya moyo wangu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Asante.
Bwana anafungua mlango wa neema. Bwana anafungua neema ya nafungua neema kwa ajili ya watu wako, fungua neema kwa ajili ya watu wako. Oh, kwa jina la Yesu leo, kila kwa jina la Yesu leo naiondoa kuanzia sasa, naiondoa kwa jina la Yesu. Taabu kwenye ndoa kwa jina la Yesu, taabu kwenye kazi kwa jina la Yesu naiondoa asubuhi ya leo, naiondoa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Mila za kutokuhudhuria ibada
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Inafungua mlango wa kwanza
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante.
Weka mkono wako kwenye kifua chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante. Asante Yesu.
Roho wa Bwana asante, Roho wa Bwana asante, Roho wa Bwana asante.
Asante Yesu. Usinipite Asante.
Na mkono mmoja elekeza kwa Bwana, weka mkono mmoja kwenye kifua chako katika jina la Yesu.
Asante. Asante.
Kila mzigo ulioko ndani ya moyo, kila mzigo uliobebwa katika jina la Yesu Kristo. Sema kila mzigo, kila mzigo ulionilemea kwa jina la Yesu, uliokuja kwangu kwa njia yoyote, kwa njia ya vikwazo, kwa njia ya aina yoyote, kwa jina la Yesu, siku ya leo, siku ya leo, naiondoa, naiondoa, naiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mzigo, kila mzigo ulionilemea kwa jina la Yesu, uliyekuja kwangu kwa njia yoyote, kwa njia ya vikwazo, aina yoyote, kwa jina la Yesu, siku ya leo,
Kila mzigo, kila mzigo, mzigo wa mawazo kwa jina la Yesu naiondoa, naiondoa, naiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa kila mzigo uliokubeba, uliobeba Ndani ya moyo wako, mzigo uliokulemea, mzigo unaokuzuia kufikia kwenye hatima yako, kwa jina la Yesu aliye hai, uko mzigo unaokuzuia kupokea baraka zako, uko mzigo unaokuzuia hata ibada kwa jina la Yesu Kristo inashindwa kuingia ndani yako kwa sababu ya mzigo uliobeba, kwa jina la Yesu aliye hai.
Mzigo wa maumivu, mzigo wa maumivu, mzigo wa mzigo wa taabu, mzigo wa ndugu zangu, mzigo wa fedha, mzigo wa madaktari, mzigo wa wazazi, mzigo wa vijana ndani ya madhabahu hii, kila aina ya mzigo ulioelemea ndugu zangu, kwa jina la Yesu, kwa neema ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kila aina ya mzigo,
Naondoa kila mzigo, naondoa kila mzigo, naondoa kila mzigo uliyeshikilia maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
mizigo ya mateso, mizigo ya mizigo ya uvivu kwa vijana wangu, kwa ndugu zangu, kwa jamaa zangu, kwa familia yangu, kila aina ya mzigo, kila aina ya mzigo ninauondoa Baba, kwa neema ya Kristo, neema ya Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani, aliyesulubishwa kuja kukombolewa, aliyesulubishwa kwa
Naachilia neema ya Bwana, naachilia neema ya Bwana, naachilia neema ya Bwana, naachilia neema ya Bwana, naachilia roho wa neema, naachilia roho wa neema, naachilia roho wa neema, naachilia roho wa neema katika jina la Yesu,
Asante Yesu, maana umeshusha mizigo.
katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Sema Yesu asante, maana umenisikia, na kuanzia Jumatatu nitapokea ufadhili kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu.
Yesu asante, maana umenisikia, na kuanzia Jumatatu nitapokea ufadhili kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu.
Ni maombi yangu leo kuona na kupokea haja ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
Ni maombi yangu leo kuona na kupokea haja ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
Yesu asante kwa ajili ya watu wako.
Yesu
Alibariki jina lako na kukuinua na kupa utukufu na shangwe, maana umestahili Mungu wa haki yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu, asante
Asante kwa neno lako Mungu. Najua halitadondoka katika ardhi, lakini limedondoka ndani ya mioyo ya watu wako, na litaenda kufanya kazi, na litaenda kutenda kazi katika jina la Yesu.
Jehova, asante.
Watu wako wote na wakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Hebu tusimame tuombe kwa ajili ya mchungaji pamoja na madhabahu ya Bwana. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu,
Tunaomba kwa ajili ya mchungaji.
Tunaomba kwa ajili ya mchungaji.
Tunaomba kwa ajili ya madhabahu.
Tunaomba kwa ajili ya madhabahu.
Tunaomba kwa ajili ya familia ya mchungaji.
Tunaomba kwa ajili ya familia ya mchungaji.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunahitaji neema yako.
Tunahitaji neema yako.
Tunahitaji fadhili zako.
Tunahitaji fadhili zako.
Tunahitaji ukuu wako.
Tunahitaji ukuu wako.
Tunahitaji nguvu zako.
Tunahitaji nguvu zako.
Tunahitaji ulinzi wako.
Tunahitaji ulinzi wako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunahitaji neema ya uponyaji.
Tunahitaji neema ya uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndani ya mtumishi wako.
Ndani ya mtumishi wako.
Achilia neema yako.
Achilia neema yako.
Achilia uzima.
Achilia uzima.
Achilia nguvu mpya.
Achilia nguvu mpya.
Achilia uponyaji.
Achilia uponyaji.
Na kila udhaifu uachie kwa jina la Yesu.
Na kila udhaifu uachie kwa jina la Yesu.
Kila udhaifu, kila ugonjwa, kila ugonjwa uliokamata ndani ya maisha ya mtumishi wa Mungu tunaiondoa kwa jina la Yesu.
Kila udhaifu, kila ugonjwa, kila ugonjwa uliokamata ndani ya maisha ya mtumishi wa Mungu tunauondoa kwa jina la Yesu.
Mshale wowote, mshale wowote tunaichomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mshale wowote, mshale wowote tunauchomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na madhabahu ya Bwana tunaikabidhi mikononi mwa Bwana kwa jina la Yesu.
Na madhabahu ya Bwana tunaikabidhi mikononi mwa Bwana kwa jina la Yesu.
Ulinzi wa kiungu, malaika wa Bwana, malaika wa ulinzi wakatawala ndani ya madhabahu hii na ndani ya maisha ya mchungaji pamoja na familia yake katika jina la Yesu Kristo.
Ulinzi wa kiungu, malaika wa Bwana, malaika wa ulinzi wakatawale ndani ya madhabahu hii na ndani ya maisha ya uchungaji pamoja na familia yake katika jina la Yesu Kristo.
Wakati tumefunga macho hivyo hivyo, niombe mtumishi wa Mungu mgeni wetu, karibu utufungie kwa maombi. Na wakati akishamaliza tu maombi, yeye atakuwa ameungana na wageni wetu hapa, na Pilas watakuwa upande wa pili. Wakati watu wengine tunaondoka na kusalimiana, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Karibu.
Tufumbe macho. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, sante kwa ajili ya ibada hii ambayo Bwana watoto wako tumekusanyika kwenye malango haya tangu asubuhi. Bwana Baba, tunakushukuru maana tumekula, tumekunywa nyumbani mwako e Bwana. Baba, na yale ambayo Mungu umesema kupitia vinywa vya watumishi wako Baba, ninaomba yakaendelee kuzungumza ndani ya mioyo yetu Baba, na yakalete matokeo Baba, na yakakupe utukufu na heshima Baba. Ukabariki watu wako wanapotoka mahali hapa na kuelekea majumbani mwako e Bwana. Baba, ninaomba amani yako ipitayo amani zote e Bwana Mungu ikambatane pamoja nao Bwana, ukawalinde watokapo waingiapo Bwana, wanaotumia vyombo vya moto, wanaotembea kwa miguu Bwana, ninaagiza ulinzi wa malaika wako e Bwana, ukaende pamoja nao katika jina la Yesu. Baba, ninabariki wiki itakayoenda kuanza Baba, ikawe ni wiki yenye shuhuda katika maisha yao. Baba, tunaomba haya yote ni zaidi yako, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.